Kuelimisha ina mambo matatu. Moja ni kumtunza mtoto kwa kumlisha chakula bora, kumpatia mavazi mazuri, lakini malazi mazuri. Lakini mbili, kuruhusu uwezo wa mtoto uibuke, ule umahiri ambao Mungu amempatia ndani yake uibuke kwa viwango na kwa wakati. Hapa inamaanisha nini? Mtoto anaweza akawa mchoraji mzuri sana, lakini picha hiyo anaichora kwa masaa 6. Atakapoenda kwenye uwanja wa mapambano atashindwa, maana wengine wataweza kuchora picha nzuri lakini ndani ya dakika 10. Kwa hiyo tunapowalea watoto tukauibuka uwezo walionao, tukauibua ndani yao, tuweze kuweza uwe na viwango. Lazima achore, kama ni picha, achore picha nzuri lakini ndani ya muda unaotakiwa. Kama ni kupika, apike chakula kizuri lakini ndani ya wakati unaotakiwa. Kama ni kufua, afue nguo vizuri lakini ndani ya wakati unaotakiwa. Na hivyo ndivyo ambavyo tutaweza kuandaa kwa ajili ya mafanikio.